E bana, mirungi inadaiwa kuponza askari polisi Same.
Same mirungi inapatikana sana. Inapatikana pale shamba Rungu.
Ah.
Sio Kangeta.
Sasa hao askari wameingiaje?
Soma hapo.
Sasa
Utajua tu.
Alafu utajua
Ema wameikamata ama walikuwa wanachanja.
wao wameenda kinyume na mwenendo wa jeshi la polisi.
Wamefanyaje?
wanafanya nini?
Sasa anasema RPC wa kule, anasema ni kweli tunawashikilia kwa utovu wa nidhamu.
Ndio.
Kawaida askari akienda kinyume na utaratibu na kanuni za jeshi, tuna mashtaka yetu ya kijeshi.
Kafanyaje?
Sasa kamanda, hebu tueleze bwana, amefanyeje? Hayo unayosema ya utovu aliofanya ni vipi?
Na taratibu zenu sawa.
Kwa sababu vyanzo vinasema kama ulivyosema Same ndio eneo linalolima zao hilo.
Wamefanya Patikana pale shamba Rungu.
Sasa zinadai wiki kama mbili hivi zilizopita askari wawili wakiwa na askari wenzao walipekua basi linalofanya safari kati ya Moshi ile na Dar es Salaam na kuikuta ile shehena ya shughuli yetu hiyo.
Mrungi huo.
Mrungi wa baba. Unaona bana? Lakini wao hawakuwashtua askari wenzao waliokuwa wakikagua mabasi mengine. Wao walivyoona huku, si unajua kawaida wasema bwana, tu tayari huko mzigo tumeukuta.
Wakachia.
Wao
Wakachia.
Kaminya.
Asa maana yake unaelewa?
maana yake ni nini? Maana yake ni nini?
Sisi tuko watatu hapa.
Sisi wenyewe.
Alafu mimi na wewe tumeenda kukagua hapa. Au mimi na Ando. Hamadi tumekamata mzigo. Hatukwambii wala nini. Lazima hapa kuna maneno mimi na Ando yamepita bwana vipi? Tulia tulia tulia.
Bana tulia bana.
Mwite mwenye mzigo.
Kimya bana, kimya kimya.
Mwite mwenye mzigo.
Hebu njoo.
Oya, tumeona nani? Bwana malizana na conductor. Alafu wewe tunakuchinjia baharini.
Afu wewe sasa
Sasa wewe ukija kupata hizi taarifa ndio wewe sasa maiti inachana sanda. Bwana Ando na Zembwela bwana hapana. Walikamata kwenye gari Q 654 ile ya Dar Same. Ilikuwa na gunia mbili za mlungi. Mbona hapa hawajasema? Hawa kuna kitu wamefanya hawa. Kwa hiyo gari ile inakimbizwa kweli inaenda kuta mzigo.
Kwa hiyo samani samani samani.
Sasa ngoja nimalizie.
Hebu kwanza.
Kwa sababu kama wanavyosema vile vile ndio mbinu iliyotumika. Wao wakamwambia kondakta na dereva, nyie nendeni. Alafu mkishafikisha mzigo Dar es Salaam, nyinyi mtatumia fungu letu. Yale yale uliyosema.
Sasa mimi yangu ya kuja hivi. Kosa lao hawakuambia wenzao.
Hiyo sio kosa. Kwa mujibu wa umu.
Kosa lao hawakuambia wenzao kama tumekamata mzigo, si ndio kosa lao? Basi wewe si imeishia hapa.
Bwana chumvi. Kosa lao.
Unaona?
Umenielewa lakini? Akwambia wenzao.
Sasa
Ndio kosa.
ndio kosa. Nyie si wajanja. Siku zote hapa utaratibu mnaujua.
Yenyewe sio.
Mimi nimesema sio kweli yani. Kwa mfano.
Hata mimi natumia mfano kosa lao hawajaambia wenzao.
Kwa mfano nyinyi mngesema singetokea hayo.
Wangeambia wenzao.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.